Wewe kuwa daktari, nje na wewe kuwa manager, nje na wewe kuwa mfanyabiashara, kusudi la Mungu wewe ni mtumishi. You are a servant God. Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Alikuumba ili uweze kumtumikia, alikuumba ili uweze kumwabudu, alikuumba ili uweze kuwa naye. Haya mengine ni ziada, lakini wewe ni nani?
Endelea kusoma.
Ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena.
Ili niwafanye ndugu zangu waliite jina la Bwana wa majeshi, wasiendelee kuabudu mizimu. Kwa sababu yako mizimu ya kwenu ikanyamaze katika jina.
Kwa sababu yako zile tabia za kufanya ibada za kuombea wafu kila mwaka zikakome katika jina la Yesu. Zikakome katika jina la Yesu. Zikanyamaze katika jina la Yesu. Hakuna misa wala hakuna ibada ya kumwombea mtu aliyekufa. Unadhani unaweza ukabadilisha dhambi yake? Unadhani unaweza ukamwambia Mungu asimhukumu tena huyo mtu kwa sababu ya dhambi zake? Hamna. My dear, ukishamaliza umefanya nini?
Ukimaliza umemaliza. Ukimaliza vibaya utaishi vibaya, lakini ukimaliza vizuri, hata wasiposoma utaishi.
Yaani ukimaliza vibaya, listen this. Ukimaliza vibaya na Mungu, hata waitwe mapadre, waitwe sijui mashehe, waitwe wachungaji, maaskofu, wainjilisti, mitume, manabii, waimbaji, wapiga vyombo,
Hata wafanye nini,
hamwezi kugeuza. Kinachogeuza ni neno la yule mwenyewe kabla ya kuondoka kwake. Kabla.
Ukimaliza uko salama, hata wasipokusomea misa watakukuta mbinguni unaimba, watakukuta mbinguni unaabudu, watakukuta mbinguni unasujudu, watakukuta mbinguni. Lakini kama ukimaliza vibaya, hata wachungaji duniani wakuombe, watakukuta unateketea.
Haina nini zaidi ya kuamsha mizimu ije kuwatesa. Mnanielewa ninachokisema? Mnaamsha nini?
Mnaamsha mizimu. Baada ya ibada ya wafu, misa ile ya wafu,
Mtu anakuja na kuambia mchungaji, tena baada ya ile ibada imeenda vizuri,
nikamuona marehemu amekuja tena anacheka kweli. My dear, lili mzimu limekupenda, litaharibu maisha yako. Achana na biashara za ibada za wafu, wala sio Mungu huyo, yeye alishamaliza zake. Ndio Biblia ikasema, waacheni wafu wazike wafu.
Basi. Basi. Oh, bibi alinitokea bana, baada ya ile misa tu akanitokea. Wewe ndio unafuatia badala yake. Sema ashindwe katika jina la Yesu.
Sema ashindwe katika jina la Yesu. Sema mimi sio wa kwao. Sema nimevunja mikataba, nimevunja mikataba. Mimi siishi na wafu, mimi naishi na walio hai pamoja na Kristo katika
Haleluya. Endelea kusoma, endelea kusoma, endelea kusoma. Yes.
Bwana amenichagua nipate heshima ndani ya ndugu zangu. Aliyedharauliwa na ndugu zake akapokea heshima maradufu, akapokea heshima maradufu. Aliyeonewa akapokea heshima mara.
Napokea kwa jina la Yesu.
Endelea kusoma.
Na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu.
Tena Mungu wangu amekuwa msaada kwenye maisha yangu. Endelea kusoma.
Na ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu.
Sema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wa Mungu. Yaani ni muhimu na ni neno dogo wewe kuwa mtoto wa Mungu, wala hahitaji elimu, ni wewe kukubali ili uweze kuwa mtumishi wake.
Aliyechukuliwa msukule, aliyechukuliwa msukule.
Yupo anaishi mahali amefichwa. Sema jioni ya leo, sema ninakuomba, anza kuwasumbua, anza kuwasumbua hao waliokukamata. Sema anza kuwasumbua mpaka wakuachilie. Sema anza kuwasumbua kwa jina.
Yes, waliwachukua, si ndio? Walichukua mwanao, si ndio? Walichukua dada zako, sio? Walichukua ndugu zako, sio? Jioni leo natamani wakarudi kwenye malango yao.
Jioni leo warudi kwa jina la Yesu. Leo warudi.
Everything it is impossible. Bible says yanawezekana,
Yote hasa kwangu mimi niaminie. Yote yanawezekana, yote
yanawezekana. Si walimbeba, wakadhani atawanufaisha, wakadhani atalima. Ninamwamuru huko aliko wasumbue sasa.
Awasumbue, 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 awasumbue kwa jina la Yesu, wala wasiweze katika jina.
Soma.
Zaidi ya hayo nitakutoa uwe
Acha mataifa yakaige unachokifanya, acha mataifa wakaige unachovaa, acha.
Listen this. Anasema zaidi ya hayo nitakufanya uwe nuru ya mataifa. Manake ni nini? Kama Dani leo utaamua kunyoa mstari mmoja hapa,
mataifa yote yakaige kunyoa kwako. Kama leo utaamua kuvaa nguo hivi, mataifa yote yakaige kuvaa kwako. Hivyo ndivyo anavyofanya Bwana. Maana yake anasema nitakufanya
kuwa nini? Kuwa nuru ya mataifa. Acha niwaambie siri. Unajua ni kwa nini wale